Ya jukumu ambalo Baba Askofu Mkuu alilisema wazi tarehe 21 ya mwezi wa 9 kama hapa leo tunapozungumza, aliweka bayana kwamba wewe utahusika na idara ya mawasiliano katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Je, ndani ya mwaka huu mmoja, kwa mtazamo wako unaona wapi idara yetu ya mawasiliano ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam?
Baada ya kupewa jukumu hilo la idara ya mawasiliano, kwanza ilibidi niulize vizuri nijue majukumu yangu. Baadaye ndio nilipoanza kuangalia vyombo mbalimbali vya mawasiliano ambavyo ni kwa upande wa uinjilishaji wa kanisa. Kwa sababu mawasiliano yako mengi tu, kuna TV hizo, hata ITV si ni chombo cha mawasiliano. Lakini naangalia Tumaini Media, alafu baadaye naangalia katika jimbo kuu la Dar es Salaam kuna Radio Maria, naangalia vile vile upande wenu vile vile kuna Jugo Media, kuna Breeze Online TV zimeweka hizo. Naangalia radio hizo, naangalia TV hizo. Na lengo kubwa hivi fanya kazi kama kitu kimoja cha uinjilishaji ili sio wakagongana. Kaonekana kwamba imekuwa sasa ni kama mashindano fulani, nani anafanya vizuri na wivu katokea ambayo sio. Lengo langu wote hawa wawe kitu kimoja, wafanye pamoja. Na kama kuna kitu ambacho kiendi, kukemea mara moja kwamba jamani, sisi Bwana tunainjilisha, si nyinyi mnataka kutangaza injili. Kwa tangaza injili, sio ya kusema sisi tuko wapi na nini. Hata mwanzoni nyinyi nilikuwa siwafahamu vizuri kama mnakumbuka.
Ndio.
Ilibidi mjitambulishe sana mpaka baadaye. Baada ya kujitambulisha sana ndio tukaanza sasa. Okay. Kila nilipo lazima nijue kwamba nina vyombo vya uinjilishaji, vyombo vya mawasiliano vinavyopeleka injili kwa watu wengine na matukio haya. Na kwa sababu hiyo lazima waumini wajue vyombo hivi na namna ya kuwasaidia. Hata kama ni kidogo hicho, lakini walau wapate moyo wa kufanya kazi hii. Kwa hiyo mpaka sasa naona kwamba mambo yanaenda vizuri, naona mnafanya pamoja. Kwa mfano kuna matukio mbalimbali ya kijimbo ambayo mnaungana pamoja. Wakati tunafungisha ndoa, ndoa yako wewe mwenyewe mtangazaji, na nakumbuka mlikuwa na chombo fulani ambacho kinaunganisha sauti.
Ndio.
Sasa Radio Maria na nani wote hawa walikitegemea kile. Umoja huo ndio unaotakiwa. Kwa sababu tunapoinjilisha tumwangalie Yesu, tusio tukaangalia ubinafsi. Tumwangalie Yesu.
Ndio.
Kwa sababu katika vyombo hivyo sio kwamba ni umoja ule unafaa sana. Kwa sababu unaleta taswira ya injili yenyewe. Ndio.